Habari hii inatokea mkoani Arusha, wilayani ya Arumeru, na ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Babas. Mkuu wa wilaya ya Arumeru, Engineer Richard Ruyango, amepongeza Taasisi ya Maendeleo ya Jamii Tengeru kwa juhudi wanazozionyesha katika kupambana na ukosefu wa lishe kwenye jamii, ikiwemo kufanya matembezi ya uhamasishaji wa ulaji wa lishe bora na ugawaji wa unga za lishe kwa makundi mbalimbali yakiwemo ya kina mama wajawazito. Amesema hayo katika matembezi ya kuhamasisha ulaji wa lishe bora katika halmashauri ya Meru yaliyoratibiwa na Taasisi ya Maendeleo ya Jamii Tengeru, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya Wiki ya Maendeleo ya Jamii kwa mwaka 2022.
Katika kuunga mkono jitihada hizi, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, taasisi hii katika kuadhimisha wiki hii ya maendeleo ya jamii kwa mwaka 2022 pamoja na shughuli nyingine, leo inahamasisha jamii kuzingatia masuala ya lishe bora kwa ustawi wa familia na maendeleo ya wananchi kwa ujumla. Ndugu wananchi, kupitia matembezi haya ambayo tumeyafanya leo kuanzia makao makuu ya taasisi kuja mpaka eneo hili, lengo kubwa ilikuwa ni wananchi kuona jinsi gani taasisi hii ambayo imepewa dhamana katika taifa hili kuona jinsi gani inaweza ikaelimisha wananchi kwa vitendo. Kwa hiyo hii lazima tuendelee kuwashauri akina mama kuanzia siku moja ya upatikanaji wa mimba mpaka siku 1000. Kwa hiyo muendelee kutusaidia, na hii inatengeneza watoto ambao wanazaliwa bila kuwa na ulemavu. Katika kipindi hicho cha siku moja mpaka siku 1000, usipopanga vizuri maandalizi ya mlo kwa huyu mama mjamzito na anapozaliwa mtoto chini ya kuanzia mwaka mmoja mpaka miaka 5 na kuendelea, ndio tunatengeneza kizazi chenye ulemavu. Ndugu zangu wananchi wa bibi na mabwana, masuala hili yanahitaji elimu kutolewa hasa kwa kina mama wajawazito na sisi akina baba pia. Kwa hiyo katika hili niagize mganga mkuu na wataalamu katika maeneo yetu tusimamie suala hili la kutoa elimu kila maeneo ngazi ya vijiji na vitongoji, kwa sababu ndio akina mama walipo wengi katika maeneo yetu. Ndugu zangu, kabla sijamaliza hotuba yangu, nikushukuru mkuu wa taasisi kwa kazi nzuri ambayo umeifanya ya kutoa kilo 1,000, kilo 120 katika siku ya leo kwa ajili ya kutuonyesha ni jinsi gani wananchi wetu wanaweza wakapata lishe.
Na leo tuko kwenye matembezi haya sasa ya kuhamasisha masuala ya lishe ambayo yanaongozwa na kauli mbiu isemayo lishe kwa jamii ni mtaji wa afya bora na kwa maendeleo endelevu. Na kama ambavyo nimetanguliza awali, tulifanya matembezi haya, lakini nia kubwa ni kupeleka ujumbe huu kwa jamii, kupeleka ujumbe huu kwa wananchi. Sisi Taasisi ya Maendeleo ya Jamii Tengeru, kwa kuzingatia hilo, kwenye wiki hii ambayo huwa tunaifanya kila mwaka, huu ni mwaka wa 4 mfululizo, taasisi huwa inaadhimisha wiki ya maendeleo ya jamii na ubunifu, na mwaka huu tumedhani ya kwamba upo umuhimu wa kuangazia swala la lishe kutokana na umuhimu, lakini vile vile kutokana na mahusiano yake na swala la maendeleo ya jamii. Na wiki hii ilianza tarehe 12 ambapo tulikuwa na shughuli mbalimbali ikiwemo upandaji miti kwenye vyanzo vya maji. Kama ambavyo nafahamu sasa hivi kuna mabadiliko ya tabia nchi, na hilo ni jambo ambalo moja kwa moja linaathiri maendeleo ya jamii, na sisi kama taasisi tuliona tujitokeze na kupanda miti, lakini kikubwa ikiwa kuonyesha kwa wananchi na dunia kwa ujumla umuhimu wa utunzaji wa mazingira katika kuchochea maendeleo endelevu, lakini vile vile katika kuchochea maendeleo ya kaya na mwisho kipato cha mwananchi mmoja mmoja.
Siku hii ni muhimu sana kwetu kama halmashauri kuungana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupiga vita utapiamlo katika jamii. Kipekee ninawashukuru sana Taasisi ya Maendeleo ya Jamii kuiandaa siku hii muhimu. Jamii itapata elimu juu ya lishe bora. Aidha, tathmini ya hali ya lishe katika halmashauri yetu kwa mwaka 2021 2022 ilikuwa kama ifuatavyo. Watoto chini ya mwaka mmoja ni asilimia 0.02. Ukondefu ni asilimia 0.3.
Watoto mwaka mmoja mpaka miaka 5, udumavu ni asilimia 0.08, ukondefu ni asilimia 0.3. Watoto waliozaliwa chini ya uzito wa kilo 2.5 ni asilimia 7.3. Hivyo kuwekeza katika lishe ni muhimu kiuchumi, sababu huongeza kiwango cha uelewa na ufaulu katika elimu pamoja na uzalishaji mali kama ilivyo kauli mbiu yetu.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.